Habari Tanzania, kwa jina naitwa Detrisha Pamba nikiripoti kutoka Serena Hotel Dar es Salaam. Tupo katika wiki ya 5 ya shindano ya Tajirika na eGazeti na wewe unaweza ukawa mshindi. Nikukumbushe tu kwamba eGazeti ni application ambayo inapatikana Google Playstore, lakini pia unaweza ukaenda kwenye website www.egazeti.co.tz au bofya *150*48 reli. Application ya eGazeti itakuwezesha wewe kusoma magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti, The Citizen, lakini pia unaweza ukasoma magazeti kutoka Afrika Mashariki ambayo yanatolewa na kampuni ya NMG. Tajirika na eGazeti ilizinduliwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu na ilizinduliwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited kwa lengo la kurudisha fadhila kwa wasomaji wake baada ya gazeti la Mwananchi kutimiza miaka 20 toka lianze kuchapishwa. Hadi sasa tuna washindi 568 walioshinda kupitia Tajirika na eGazeti. Leo nipo hapa maalum kwa ajili ya kuchezesha draw ya mwezi ambayo wiki iliyopita nilikuwa nimeshakwambia kwamba kuna mshindi atapata milioni 5. Sasa nikutaarifu tu kwamba kuna mshindi wa milioni 5, washindi watatu wa milioni 2 na mmoja wa milioni 1. Lakini pia kuna mshindi mmoja ambaye yeye atapata nafasi ya kwenda kulala katika hoteli ya Serena yoyote ile nchini Tanzania, yeye pamoja na mwenza wake. Sasa tukachezeshe draw ya mwezi ambapo tutapata washindi watano. Mshindi wa kwanza ni msomaji bora gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, yeye atajishindia shilingi milioni 5, na mshindi mwingine ni msomaji bora wa gazeti la Mwananchi atashinda shilingi milioni 2. Msomaji bora wa gazeti la The Citizen atashinda naye shilingi milioni 2. Msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti naye atashinda shilingi milioni 2, na tutachezesha draw ya bahati nasibu ambapo tutapata mshindi wa shilingi milioni 1. Tunachezesha draw ya mshindi ambaye yeye ni msomaji bora wa magazeti yote ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen wiki hii, ambaye atajinyakulia shilingi milioni 5. Mshindi namba 0753 12 64 35. Tumpigie mshindi wetu wa shilingi milioni 5 siku hii ya leo.
Halo,
Halo, habari?
Salama. Nani?
Naitwa Letrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Unaongea na Ali Bakari Juma.
Ali Bakari Juma.
Ndio.
Ali, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mpunguzi, Dodoma.
Dodoma. Una umri wa miaka mingapi na unafanya kazi gani?
Nina umri wa miaka 28.
28. Unafanya shughuli gani?
Nafanya shughuli ndogo ndogo, nilikuwa nafanya kazi ya nguo hizi kuziuza kwenye minada, ila kwa sasa hivi nimesimama, nipo namwagilia mwagilia vitunguu.
Oh, kwa hiyo ni mfanyabiashara.
Ndio.
Okay, wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Ya, huwa natumia mara nyingi na nilishawahi kushinda pia.
Hongera sana. Leo tumecheza draw yetu ya mwezi na wewe ni msomaji wetu bora wa magazeti yote ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen kwa mwezi huu. Umejishindia shilingi milioni 5. Hongera sana.
Wow, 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 wow.
Hongera sana sana sana.
Oh, asante sana.
Ukipata milioni 5 zako utazifanyia nini sasa? Maana umesema biashara zako zimesimama. Sasa unaenda kupata shilingi milioni 5.
Sasa hapo biashara zangu zinarudi kuwa strong yani.
Hongera sana.
Asante sana.
Labda unaweza ukatueleza tu eGazeti umeanza kuitumia lini?
Gazeti nimeanza kutumia nafikiri mwezi wa 6 mwishoni.
Ndio.
Maana nilikuwa naonaona tu nikinunua gazeti la Mwanaspoti naonaona tu, lakini nilikuwa hata sifikiri.
Ulikuwa ufikirii, kwa hiyo ukavutiwa na wewe kwanza.
Nilikuwa sifuatilii, lakini mwezi wa 6 ndio mwishoni nikaona kwa nini nikinunua hii gazeti naona hichi kitu wanani-inspire unashinda na nini, hebu ngoja nianze kucheza. Na nikaanza kucheza. Kucheza naona kweli majibu yanakuja vizuri, nikasema kumbe hichi kitu ni cha kweli.
Hongera sana kwa kujishindia milioni 5, lakini baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe ili kuweza kukuambia ni jinsi gani utakavyoweza kupokea hela yako.
Asante. Oh, asante sana dada.
Ali, naomba nikuulize tu kwamba namba hii umeisajili kwa jina gani?
Namba hii nimeisajili kwa majina matatu, Ali Bakari Juma.
Ali Bakari Juma. Hatutakosea hiyo. Hongera sana. Naendelea kutumia eGazeti kwani bado kuna nafasi za kushinda, bado tunaendelea kugawa hela taslimu, na uambie na wengine na ndugu jamaa na marafiki ili na wao waweze kuendelea kutumia eGazeti.
Asante. Asante Sana, wakiona hivyo wataamini kwamba hii kitu ni kweli.
Ni kweli kabisa. Hongera sana.
Asante.
Aya, siku njema.
Asante pia.
Okay, tumeweza kupata mshindi wa shilingi milioni 5 ambaye ni msomaji bora wa gazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Yeye anaitwa Ali Bakari Juma na yeye amejishindia shilingi milioni 5. Anatokea Dodoma. Wana Dodoma leo mmeweza kuwakilisha vizuri. Tuchezeshe draw nyingine ya gazeti la Mwanaspoti ambapo tutapata mshindi ambaye ni msomaji bora wa mwezi huu atakayejishindia shilingi milioni 2. Mshindi wetu msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti ni namba 0762 997 3094. Okay, huyu ni mshindi wa gazeti la Mwanaspoti, msomaji bora gazeti la Mwanaspoti mwezi huu, ataenda kujishindia shilingi milioni 2. Mshindi wetu anataka kupishana na shilingi milioni 2 huyu.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Okay, haijapokea, tutaenda kujaribu tena mara ya pili, na asipopokea tena nitajaribu tena mara ya tatu, lakini asipopokea tena mara ya tatu tutachezesha draw tena nyingine.
Tafadhali.
Halo.
Halo, habari?
Ni nzuri, je, kwema?
Kwema, naitwa Leticia Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Unaongea Felicia.
Felician.
Yes.
Felician nani?
Stefano.
Felician Stefano. Okay, Felician, wewe ni mkazi wa wapi?
Yes, yes. Mkazi wa Morogoro.
Morogoro. Una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Na umri miaka 25, machinga tu.
Wow, una umri wa miaka 25 na wewe ni machinga.
Yes.
Oh, wewe unatumia eGazeti?
Ah, sana sana, yani sana kabisa, zaidi ya sana rafu yani.
Umeweza kutumia eGazeti lini?
Ah, muda kama ni muda sana, nisikumbuke ni lini.
Okay, kwanza tumechezesha draw yetu hapa ya mwezi na tumekupata wewe kama msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti.
Ndio.
Nikupe hongera sana kwa sababu umejishindia shilingi milioni 2.
Ah, hapana, no, haiwezekani sasa.
Hizi ni habari za ukweli kabisa.
No.
Umeshinda shilingi milioni 2. Hizi milioni 2 utazifanyia nini?
Ah, nitakuza mtaji wangu, nitafanya biashara, nitaongeza biashara yangu hiyo kubwa zaidi yani.
Labda nikusii tu kwamba usisahau kuambia na wenzako waendelee kutumia gazeti kwa sababu bado tunaendelea kugawa pesa zaidi na zaidi na zaidi.
La, ndio. Ah, siamini aisee, yani siwezi kuamini, sio haraka haraka hivyo aisee. Ah.
Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe ili kuweza kuambia ni jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa yako.
Ndio. Ah, kaje, siwezi kuwa, yes, so haizi aisee.
Una nini la kuambia watu wengine kuhusiana na eGazeti?
Wakati mwenyewe sasa sio serious, yani mwanzo siamini kabisa katika hili game yani.
Sasa hivi unaamini?
Nianza ana furaha sana sasa hizi hapa na naamini sana aisee yani. Ah,
Hongera sana, hongera sana.
asante sana aisee. Yani
Naamini kupitia ushindi huu utaweza kukuza biashara yako na utaweza kuendelea kuwa na maisha mazuri zaidi.
zaidi yani zaidi mazuri. Yani unaona niko nawaza sana kuhusu biashara yangu nitaikuza vipi? Kuna wakati
Tunakushukuru kwa kuiamini Tajirika na eGazeti na leo umeona matokeo yake.
mwingine mtu aisee bado sijaona mpaka ni mwamala yenyewe ndio maana kweli nimeona matokeo ya gazeti.
Usijali, baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe uweze kupata pesa yako. Lakini pia nikuulize tu kama hii namba ndo ambayo umesajilia jina gani?
Hii namba imesajili na Felician Stefano Butati.
Okay, Felician Stefano Butati.
Ndio.
Okay, Felician, hongera sana na nikutakie siku njema.
Sasa na wewe pia kazi njema aisee.
Asante, nikusihi uendelee kutumia eGazeti.
Haina shida, haina shida kabisa yangu yani.
Haya.
Mungu ajabu hivi.
Tumempata mshindi mwingine Felician kutoka Morogoro, na yeye amejishindia shilingi milioni 2 kwa kuwa msomaji bora wa gazeti ya Mwanaspoti mwezi huu. Tuchezeshe draw nyingine ili tuweze kupata mshindi mwingine ambaye naye atashinda shilingi milioni 2. Hili ni gazeti sasa la Mwananchi, msomaji bora wa gazeti ya Mwananchi. Sasa kama na wewe ulikuwa unasoma gazeti ya Mwananchi kupitia hii gazeti, kaa chonjo, unaweza ukawa mshindi pia. Mshindi wetu ni namba 0719 1 10 2706. Huyu ni mshindi wa gazeti la Mwananchi, atajishindia shilingi milioni 2. Subiri akipokea tuweze kumpa taarifa ya pesa zake.
*150*01# sasa.
Watu wanabishana milioni 2, mimi ningepokea faster.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa.
Aya, tutajaribu tena mara ya pili.
Halo?
Hello? Hello, habari?
Halo?
Hello?
Eh? Eh?
Naitwa Leticia Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Eh?
Naitwa Leticia Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Ah, okay, unaongea na Aisha Ahmadi.
Aisha nani?
Ahmadi Kambi.
Aisha Ahmad Chande.
Eh.
Aisha, wewe ni mkazi wa wapi?
Eh?
Wewe ni mkazi wa wapi?
Kimara.
Kimara, Dar es Salaam. Aisha, una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Eh. Nafanya tu biashara ndogo ndogo, nina umri na miaka 32.
32. Wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Eh. Zangu mimi hawaamini na ndugu zangu baadhi naambiaga someni hawataki. Yaani kwa hii sasa na imani watasoma zaidi.
Hata mimi na imani hiyo kweli, ukipata muamala wako lazima uwaonyeshe kwamba hili shindano ni la ukweli kabisa na unaweza ukapata pesa zako ukitumia eGazeti.
Aya, sawa, nashukuru. Nitaamini mkiona hizo pesa zaidi.
Usijali. Hii namba umesajili kwa jina hili hili?
Eh, linatoka ile hilo jina.
Okay, nikutakie siku njema na hongera sana Aisha.
Asante, siku njema pia kwako.
Asante.
Aya.
Tumepata mshindi wa gazeti la Mwananchi, yeye anaitwa Aisha, anatokea Dar es Salaam, amejishindia shilingi milioni 2. Sasa tukachezeshe draw nyingine ambayo tutapata mshindi au msomaji bora wa gazeti la The Citizen. Yeye atashinda shilingi milioni 2, lakini Serena Hotel nao wanagawa zawadi ambao watampa nafasi ya yeye kulala katika hoteli zao kwa siku 2 sehemu yoyote ile nchini Tanzania, yeye pamoja na mwenzake. Tukapate mshindi huyu tuweze kujua atakayepata shilingi milioni 2 na nafasi ya kulala katika hoteli ya Serena. Mshindi wetu ni namba 0715 773 9794. Okay. Huyu ni mshindi wetu wa msomaji bora wa gazeti la The Citizen.
Halo, habari?
Salama, naitwa Leticia Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Oh, unaongea na Emmanuel Rashid Angasa, nipo Mbweni Zanzibar.
Uko Zanzibar?
Yeah, Mbweni Zanzibar. Rashid Angasa.
Emmanuel Shija Ngasa.
Yes.
Okay, Emmanuel, wewe una umri wa miaka mingapi?
Emmanuel. Mimi na umri wa miaka 27.
Umri wa miaka 27. Unafanya shughuli gani?
Mimi ni fundi rangi painter.
Fundi rangi. Painter.
Yeah, kama kuna nyumba yako na shida kidogo unanitafuta mimi.
Asante sana kwa kweli, nitakutafuta kwa ajili ya hilo.
Okay,
Habari za Zanzibar.
huku fresh, nashukuru Mungu, heri tu.
Wewe ni mtumaji wa eGazeti eh?
Yeah, wewe upo Dar sio?
Ndio, mimi nipo Dar.
Ehe, vipi habari ya Dar?
Habari ya Dar nzuri sana na inakuwa njema zaidi kwa taarifa ambazo nataka kukufikishia sasa hivi.
Wacha wewe, kuna taarifa njema?
Kuna taarifa njema kabisa kwa kuwa tumechezesha draw ya mwezi na wewe ni msomaji bora wa gazeti la The Citizen. Hongera sana kwanza.
Ndio.
Alafu nikwambie tu kwamba umejishindia shilingi milioni 2. Lakini ukiachana na hapo unapata zawadi kutoka Serena Hotel ambapo watakupa siku 2 ya wewe kulala katika hoteli zao zozote zile nchini Tanzania kwa siku 2, wewe pamoja na mwenza wako. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Naomba tu labda nikupe muda ambao wewe pia utakaa utafikiria utataka kwenda mwenyewe kulala wapi. Kwa sababu hoteli za Serena zipo nyingi, kuna Dar, kuna huko Zanzibar, kuna Manyara, kuna Ngorongoro, kuna Serengeti, kuna Selous, kuna Arusha, Lake Duluti. Yani ni wewe tu na kuchagua kwako.
Sasa kuhusu hilo la kulala, kidogo kidogo tunajua tena mimi niko mimi na hizi kazi zangu, alafu na huyo mwenza unayemsema bado sijampata.
Basi utakuwa wewe mwenyewe kama mwenza hauna, lakini hata kama unaona shida kusafiri, Serena pia ipo Zanzibari, usijali.
Ya, ni kweli. Sasa dadangu kwenda kulala peke yangu pale tena si noma sana.
Yeah. We usijali, hata ukitaka kulala mwenyewe, kupata girlfriend, utajua mwenyewe.
Usijeni ile ya kulala kidogo ni tunajua tena.
Sawa, hongera sana, lakini pia umejishindia shilingi milioni 2 pia.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Milioni 2 zako utafanya nini?
Milioni 2 zangu, yani break ya kwanza kwenye ujenzi, maana ujenzi sijamaliza.
Ni kweli. Hongera sana kwa kuwa mshindi, lakini nikutakie siku njema. Baada ya muda mfupi tutakupigia simu ili kuweza kukutaarifu jinsi gani utakazoweza kupokea pesa zako.
Sawa, tuko pamoja, nashukuru sana dadangu.
Namba hii umesajili kwa jina gani?
Namba hii nimesajili kwa Emmanuel Shija Ngasa, ndo kitambulisho changu cha NIDA.
Sawa, hongera sana na nikutakie siku njema.
Kila la heri sana, Mungu akubariki.
Asante.
Asante sana.
Okay, tumepata mshindi mwingine, huyu msomaji bora wa gazeti la The Citizen, yeye anatokea Zanzibar, kajishindia shilingi milioni 2, lakini pia na siku zake 2 za kulala katika hoteli ya Serena yoyote ile nchini Tanzania. Labda niseme tu kwamba draw ya leo mpaka sasa hivi imetoa watu kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali. Tumeona Dar es Salaam, tumeona Zanzibar, tumeona Morogoro, tumeona Dodoma. Yani leo ni Tanzania nzima full shangwe, pesa zimeenda kugawanyika katika kila kona ya nchini Tanzania. Tukafanye draw yetu nyingine ambaye hapa itakuwa ni draw ya bahati nasibu. Huyu mshindi atajishindia shilingi milioni 1. Okay, mshindi wa mwezi wa draw ya bahati nasibu mwezi huu ni namba 0654 84 68 37. Haya, mshindi wa draw ya bahati nasibu huyu amejishindia shilingi milioni 1.
Hello.
Halo, habari?
Nzuri.
Naitwa Leticia Pamba, napiga simu toka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naitwa Abednego.
Nani?
Abednego Aligawesa.
Abednego Ali
Aligawesa.
Nawesa. Hello?
Aligawesa. It's A L
A L
I G
I G
A W
A W
ESA.
ESA Aligawesa, Abednego Aligawesa. Okay, Abednego, wao unafanya shughuli gani?
Mimi nimeajiriwa.
Umeajiriwa wapi?
Nimeajiriwa Moshi kwenye kampuni ya bidhaa za ngozi.
Kwa bidhaa za ngozi.
Karanga. Karanga.
Bidhaa za karanga.
Bidhaa za ngozi. Karanga.
Okay. Kwa hiyo wewe niseme una position gani?
Mimi ni human resource.
Ni?
Human resource.
Human resource. Okay.
Yeah.
Una umri wa miaka mingapi?
42.
42. Okay, wewe ni msomaji wa eGazeti?
Ndio.
Okay, ningependa kukupa hongera sana kwani tumefanya draw yetu ya mwezi ya bahati nasibu na wewe umeweza kujishindia shilingi milioni 1. Hongera sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Abednego, unatokea mkoa gani?
Kagera, wilaya Karagwe.
Unatokea Kagera.
Ndio.
Okay, hongera sana. Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe jinsi gani utakavyoweza kupata pesa zako.
Nashukuru sana.
Okay, na uendelee kutumia hii gazeti na kusii, kwani bado tunaendelea kugawa pesa mbalimbali na unaweza bado ukawa na nafasi ya kushinda zaidi ya hapa.
Yeah, of course, ila na nini? Mimi nilichukua ile package ya mwaka mzima.
Oh, ulichukua package ya mwaka mzima. Hongera sana.
Asante. Kwa hiyo nafikiri ninaendelea kusoma tu gazeti.
Okay. Ya, usijali, baada ya muda mfupi basi tutawasiliana na wewe ili uweze kupata pesa yako. Hongera sana na nikutakie siku njema.
Asante, asante sana.
Asante. Tumepata mshindi wetu wa bahati nasibu Abednego, yeye anatokea zake huko Kagera. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, leo tumepata washindi kutoka mikoa mbalimbali. Ni kitu kizuri na ni jambo jema, kwani hela zetu leo zimeweza kwenda katika mikoa mbalimbali ya nchini Tanzania. Ni kitu ambacho kinafurahisha. Watu leo ambao tumepata washindi leo ni watano, ambao ni mshindi kutoka gazeti ya Mwananchi, kutoka gazeti ya Mwanaspoti, gazeti la Citizen, mshindi wa bahati nasibu, lakini pia msomaji mkuu au msomaji bora wa magazeti yote matatu. Mtazamaji, hadi sasa tumejionea washindi watano ambao hawa ni washindi au wasomaji wakuu wa mwezi huu. Tumepata mshindi ambaye ni msomaji mkuu wa magazeti yote Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, amejishindia shilingi milioni 5. Lakini pia kuna msomaji mkuu wa gazeti la Mwananchi kashinda milioni 2, msomaji mkuu wa gazeti la Citizen ameshinda milioni 2, msomaji mkuu wa gazeti la Mwanaspoti ameshinda milioni 2, lakini pia tulichezesha draw ya bahati nasibu ambaye naye mshindi ameondoka na shilingi milioni 1. Mwezi ujao inaweza ikawa zamu yako, lakini pia sisi tunacheza draw za siku, za mwezi na za wiki. Kwa hiyo bado una nafasi ya kuwa mshindi. Itakapofika mwisho wa hii draw tutakuwa tuna mshindi wa shilingi milioni 20. Bado zinaendelea kushindaniwa. Tumeona leo watu watano kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania wakiwa wamepata pesa zao kede kede, lakini na wewe unaweza kuwa mmoja wapo. Nikukumbushe tu, ukitaka kutumia eGazeti unatakiwa upakue eGazeti kutoka Google Playstore au unaenda kwenye website www.egazeti.co.tz au bofya *150*48 reli uweze kupakua eGazeti na ushinde zaidi. Nikumbushe tu pia kwamba kadri unavyosoma magazeti haya point pia zinaongezeka na nafasi yako ya ushindi inaongezeka. Mimi ni Trisha Pamba kutoka hapa Serena Hotel, tukutane wiki ijayo.